Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba unazidi pia kujienjoy na bonge hapa, namaanisha Danny Dee TV ndio ile ambayo inazidi kutrend kwa zile kali bwana zenye ukweli pia ndani yake, lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Tunatambua imepita wiki mbili toka tulipoweza kumpumsha mdogo wetu Patrick katika nyumba yake ya milele, lakini vile vile yalikuwa kama mengi sana hivi yaliweza kutokea pale ndani, misunderstandings hapa na pale, watu wakashindwa kujua ukweli baba mtoto ni yupi. Leo ndo siku ambayo mamake Patrick ambaye ni Muna Love ameweza kupiga story na kuweza kuongea na waandishi wa habari na kila kitu kama ameweza kukinyosha hivi, kuweza kuonyesha yale mambo mengi ambayo watu wengi walibaki na maswali, kuweza kuwapatia pia majibu ya yale mengi. Muna Love ambaye ni mamake Patrick aliweza kuweka dhahiri kabisa kwamba mhusika mkuu wa mtoto wake ambaye ndo baba mtoto ni Casto Dickson na wala sio Peter kama ambavyo ilivyokuwa inasemekana pia kipindi cha nyuma, na kusema ya kwamba
Nimeokoka, nampenda Mungu na bado nitaendelea kumwamini Mungu na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Casto.
Muna Love aliweza kunyosha maelezo kuweza kuelezea uhusika kamili wa baba mtoto na kuweza kumtaja Casto kama ulivyoweza kusikia pia hapo katika hicho kipengele ambacho nimekuwekea hapo. Lakini vile vile akaweza kusema ya kwamba Casto Dickson alikuwa ndo mwanaume aliyeweza kumpa ujauzito, akaweza kukataa mimba ikiwa na wiki mbili kwa sababu yule karibu ambao waliokuwa nao baina yake yeye pamoja na Peter, akaamua kujibambikiza kwa baba kivuli wa mtoto. Ndio mambo yakaja kutokea makubwa kama jinsi ambavyo ulivyoweza pia kuyaona na kuweza pia kuyasikia sehemu mbalimbali pia katika social network. Watu kama wanaweza kujiuliza mambo mengi sana hivi kuhusiana na mambo yalikuwa yanatokea, lakini Casto Dickson hakuweza kushow up sehemu yoyote wala kuongea lolote kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuwa. Lakini the issue is Casto Dickson aliweza kumvutia waya Muna Love kipindi ambacho cha msiba na kumwambia ya kwamba Muna, ukweli tunaujua tu mimi na wewe, tuweze kumwacha kwanza mwanetu aweze kupumzishwa salama na mambo mengine yatakwenda kujulikana huko mbele. Muna Love kama aliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na yeye mwenyewe pamoja na mwanae, jinsi ambavyo alivyoanza kuumwa mpaka alivyoweza kufariki na mambo mengi sana ambayo watu wengi tulikuwa hatuyajui tumeweza kuyajua kupitia Muna Love. Kuna ujumbe ambao aliweza kutoa kwa wanawake wengine wote ambao wanaomsikiliza pia kusema ya kwamba wanawake wengine wasiweze kuiga mfano kama wa kwake, kuweza kumpa mwanaume husika wa mtoto ambaye sio baba wa mtoto halali, na vile vile yanaweza kutokea mambo mengi na makubwa ambayo pia yaliweza kutokea. Kama nisiona mengi sana hivi, natumaini ya kwamba pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunazidi pia kutrend pamoja hapa ndani, na kubidi uweze kuwa mwanafamilia wa karibu sana kuweza kupata yale mengi na mazuri ambayo pia yanazidi kuja kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Nite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.